Subscribe Mwananchi Digital.
Soko lote limeteketea kwa moto, soko la Samunge jijini Arusha. Mali za mamilioni ya pesa.
Hiyo mlinzi wa tango. Huu moto ulianza muda wa saa 5 katikati la soko. Badala ya hapo ndo tukaenda kupiga simu, askari wakaja kuokoa, lakini bado hawajakufanikiwa kuokoa huu moto. Lakini hasara ni kubwa, watu wamepata hasara kubwa kabisa hapa sokoni, na sidhani kama kweli kuna kitu kilichookolewa. Yaani naona kama kiujumla hapa chanzo hata ya moto tujafahamu ni nini. Sasa tutajua hata tufanyeje hapa. Shuke na kuna zaidi kama jana zilishuka kama gunia 100 hivi za dagaa, hizi dagaa nyama hizi zilishuka jana hapa zikaingizwa hapo ndani, na wafanyabiashara wengi hapa Samunge wanatumia mzigo wa malikauli. Kwa hiyo kitu itaweza kuleta athari kubwa zaidi, kwa maana wengi wanachukua hela yaani kwa mkopo. Kwa hiyo wakichukua zile hela kwa mkopo ndo wanafanyia biashara zao, na huo ndo pameungua sasa. Sasa
Tumepambana vya kutosha, tumeokoa baadhi ya vitu kwa baadhi ya maeneo ambayo moto haukufika. Kwa hiyo niwaombe sana, ninajua tuna uchungu, ninajua tumeunguliwa vitu, ninajua baadhi yetu au asilimia zaidi ya nusu vibanda vimeungua, bidhaa zimeungua na kadhalika. Mimi niwaombe sana kama kiongozi wenu, kipindi hiki ambacho serikali inaendelea, wenzetu wa fire wanaendelea kuzima moto kwa baadhi ya maeneo ambayo bado moto upo, lakini pia timu ya kufanya tathmini, wanafanya tathmini ya mali zilizokuwepo, mali zilizoungua ni kiasi gani wakizibadilisha kuwa fedha. Kwa hiyo niwaombe sana wafanyabiashara wa Samunge au hapa NMC, ninachoomba kwenu, niombe sana mtulie. Bila kutulia hatutaweza kuelewana. Lakini pia wataongea viongozi wenzangu hapa, kinachofanyika hapa sasa hivi, naitwa majina kwa baadhi ya watu ambao taarifa zipo, mtambue mali zenu, au kama zimeungua mshirikiane na wenzetu wa jeshi la polisi na hiyo timu ya wataalamu. Umeelewa eh? Umeelewa? Wangapi wameelewa? Hebu?
Subscribe Mwananchi Digital.